Kuna Shishi Baby, mchumba wa mtu mjini, au sio? Kuna Whozu na vile vile kuna Dogo Janja, kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV. Shishi amepoa sana. Shishi, mambo
Poa, mambo.
mzima?
Yes, mzima.
Mbona umepoa sana?
Sio mvua inanyesha au hoja poa?
Mvua inanyesha, tulitegemea shemeji atakuwa pembeni akuhagi.
Sema mvua inanyesha, mbona hatujaona show ikiendelea?
Okay. Hilo lilikuwa linakuja baada.
Ndo nakuuliza mimi saizi. Nakuuliza wewe.
Unaniulizaje Shishi?
Kwa nini niulize hilo swali hivi inakuwaje? Show itakuwaje mvua inanyesha? Niulize hilo swali.
Show itakuwaje? Mbona mvua inanyesha?
Hauna creativity kumbe. Mimi sio Mungu. Mungu anapanga mipango yote.
Okay, by the way, show hii imeandaliwa na serikali. Nataka sikia comment yako kuhusiana na show hii na ujio wa serikali, maandalizi na kila kitu. Unaionaje?
Mimi naona ujio wa serikali maandalizi ni mazuri, lakini natamani kuambia kwamba wangeshare na watu ambao wana experience ya matamasha, the way ambavyo wanafanya mpaka wanafikiaga hatua kubwa, nadhani ingependeza zaidi. Yeah.
Ni madhaifu gani ambayo umeona kwenye tamasha hili mpaka umesema hivyo?
Nadhani sijui ni hali ya hewa pia inachangia, I don't know, lakini kwa matamasha ambayo nimezoea kwenda, hata kama mvua inanyesha tunapiga show. Lakini ndio mwanzo. Hata Dr. Abbas atakuwa ameshaona kwamba kuna mwanzo wa kuanza kujifunza kuanzia hapa. Baada ya hapo kutakuwa kuna mwendelezo. Kwa hiyo serikali imetoa nafasi kubwa kwa wananchi na kwa wasanii. Mimi binafsi nashukuru sana. Hii hali kutokea ni kawaida kutokana na hali halisi ya mwezi tulionao. Ni mvua. Tunaweza tukawa hatukuyategemea, lakini haitakiwi yategemewe haya pia. Kwa hivyo basi, mimi sina cha kusema sana kwa sababu sio msemaji. Ila tu nilifurahia kutokana na hali halisi ambayo ipo na ninaendelea kuwepo na furahi. Natamani mvua ikatike tufanye tulichokuwa tumekiandaa wasanii kufanya. Yes. Nimejipanga sana vizuri. Yeah.
Okay, kama ambavyo ulisema awali kuwa mwanzo siku zote huwa mgumu, naamini kwa hiki ambacho umekisema, serikali itasikiliza na itafanyia kazi kwa next time watafanya vizuri zaidi. Kwa kitu kama hichi unategemea serikali pia ije ianzishe tuzo za wasanii kwa hapa Tanzania?
Lazima na tunataka. Huwezi kuwa unaimba tu bila kutuzwa, lazima utuzwe ili uimbe vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi najua Dr. Abbas jana nilikuwa naye Magic FM. Akasema tuzo lazima ziwepo 2021 panapo uhai. Na amesema anahakikisha katika sehemu hiyo lazima tuzo ziwepo. Ili kuweza kuwapa motisha wasanii, tuzo lazima zitakuwepo. Na mimi nafurahia na kumuunga mkono Dr. Abbas kwamba tuzo kwa lazima ziwepo ili wasanii waweze kufanya kazi zao kwa hafu, yani kwa raha, na waweze kutunga tungo nzuri, mashindano yawe makubwa zaidi.
Safari ya hivi karibuni ambayo ulienda na shemeji yetu Dogo Rommy3D ilikuwaje? How was the experience ya kule? Experience ya kule ambako ulienda na shemeji, tell me ilikuwaje?
Sijakuelewa swali.
Okay. Ilikuwa ni birthday ya shemeji yetu Rommy3D na ni leo.
Yeah, leo. Ni leo.
Okay. Na ile safari ambayo mlienda ni ya Arusha kama sikosei, kama sio Moshi ni Arusha. Nataka niambie experience ya kule ilikuwaje, mazingira.
Safari ya kule ilikuwa nzuri, mazingira yalikuwa mazuri, tumeenda kuenjoy, kuburudisha nafsi na kufurahisha. Yaani tunaenda kufurahia, kubadilisha mandhari, kujifunza baadhi ya vitu ambavyo tuko navyo katika nchi yetu. Umeona? Kwa hiyo mimi tumeenda ku refresh mind kiufupi.
By the way, mimi ni mmoja watu ambao nilihudhuria siku ya ambayo ilikuwa ni birthday yako na siku ambayo ulivalishwa pete ya uchumba. Matukio yalikuwa mengi sana. Tuliona vile vile umejizawadia gari, hongera sana, ni kitu kikubwa. Na vile vile tunaona uvalishaji wako wa pete ukaanguka chini, comment zikawa nyingi sana. Shishi anajiangusha na nini, drama za mitandao.
Labda nikwambie kitu na itawasaidia kuambia na wengine. Ningejua kama navalishwa pete nisingeanguka. Unajua mwanaume aliotimia akili hawezi kukuambia kama nitafanya kitu fulani. Romy ndio mwanaume ambaye ametimia akili.
Alikuwa kila siku akinizuga kwamba mke wangu, pete yako lazima ninunue kwa gharama. Of course hii pete ni Tanzanite unavyoiona. Gharama yake ni 3,400,000.
Shishi we.
3,400,000 hii pete unaiona hapa engagement. Kaka watu I don't know sio amefanya nini. Anafanya kazi yake ya production na kupiga picha na maharusi na kila kitu. Katafuta hela ya kunifurahisha. Mimi ndio mwanamke wake, alikuwa ni anadai yeye ni dream yake. Mimi na Romy kwenye mapenzi yetu tumeanza tangu 2009. Tulipendana sana. Tukaja kuachana kwa sababu za kimaisha tu. Lakini kila tulikuwa tukionana tunakwambia, wewe ulikuwa bwanangu wewe. Ulikuwa kuna siku lakini afu kweli siku imefika. Kwa hivyo no.
Mimi nataka nimuulize Romy na Barnaba nani kaanza? Sisi kama mimi, wewe kama dada yangu. By the way, Shishi Mnyamwezi. Mnyamwezi kwa maana ya kabila na mimi Mnyamwezi. Nataka nijue Romy na Barnaba nani kaanza, aniambie. Sasa mimi sielewi, nachanganyikiwa.
Alianza Romy. Romy ndo mwanzilishi wa kila kitu.
Katika okay, hapa nachanganyikiwa kidogo. Kidogo nachanganyikiwa kati ya Romy, Barnaba na Madiali. Yupi nani kaanza?
Msame kwanza tuache kwanza, unamtoa dadangu kwenye mood na sisi tulikuwa vizuri kabisa.
Msame alikuwa tu anachangamsha genge.
Tuambie sasa kuhusiana na Rommy3D. Na of course kuna kitu alikiongea kuwa kuna muda, Lina nisamee kwanza, niache kwanza Lina. Ameanza kudate kwa tokea mwaka 2009 na kuna muda mkaachana. Kwa ile story ambayo Romy alielezea kuwa ulimwacha kwa sababu hakuwa na pesa na vitu kama hivyo, hakuwa na hakuweza kutimiza mahitaji ambayo wewe ulikuwa unahitaji. Swali langu linakuja, mapenzi ni pesa? Bila pesa mapenzi hakuna.
Mapenzi sio pesa. Ila kwenye mapenzi kuna muhimili pia yupo. Mimi nilikuwa na majukumu mengi. Kumbuka nimekutana na Romy tayari na watoto wangu wawili walikuwa bado wadogo. Mimi na Romy tuko the same to age. Kuna watu wataongea, oh, unambebenda mtoto wa watu. Romy mimi Romy ni mkubwa. Ana mwili mdogo tu lakini mkubwa sana. Iangalie picha 2009 mpaka leo tuko wote. Ila nachoamini kwamba mapenzi ya kweli waga hayafi. Alipita alipopita, nilipita nilipopita. Mwisho wa siku Mungu akaja kutukutanisha tena. Na sasa hivi kila mmoja ana nafasi kwenye maisha yake. Romy anafanya kazi zake za production. Anaweza kunihudumia vizuri. Na mimi na kazi yangu ya muziki na Shishi Food naweza kujihudumia vizuri na familia yangu. Kwa hiyo tumeshakuwa na combination moja ambao labda Mungu alikuwa ameipanga ije kutokea baadaye. Yeah.
Imeshafika time sasa umejutia kuwa na yule ambaye ulikuwa naye nyuma?
Wote nimejutia, wote, sio yule, wote.
Bwana story unajua wambea mjini hawaishi na wambea kila siku wanaongea la kwao. Za chini chini zinasema bwana Shishi, ile gari ambayo umenunua ulifanya kama umejinunulia, lakini za chini zinasema kuwa ile ni gari umemnunulia Rommy3D.
Huo ni uongo na kataa, sio kweli. Gari ni ya kwangu, nimejinunulia mimi mwenyewe. Narudia tena, huo ni uongo. Gari nimejinunulia mwenyewe. Yaani mimi nilichofanya hivi katika mwaka huu ambao nilikuwa nimeshaamini kwamba kabla ya mwaka 2020 hujaisha, kuna vitu nataka nivifanye kwenye maisha yangu. Na nilishirikiana na mume wangu, nikamwambia baby, mimi nataka kufanya moja mbili tatu, na akaniambia sawa, do your things, kwa sababu unatafuta hela zako, labda mimi nikuongezee tu kwenye utakachopungua, kitakachopungua. Akaniambia nataka nini? Nikamwambia nataka ninunue gari mpya ni Crown. Akaniambia sawa baby, nitakuongezea pesa utakayopungua. Kwa hiyo nikaa nimenunua Crown kwa kujizawadia mimi mwenyewe. Hivi je, ingekuwaje ningewaambia kama Romy kanizawadia gari, si ningeshangaa nyie? Kwa sababu ni wa Mbeya. Tena wa Mbeya haswa, na mimi sijali wala nini. Gari nimejizawadia mwenyewe, ndio maana umeona kuna watu wanasema kuhusiana na hii pete. Sijui nimejivalisha.
Waongo tena wanafiki, watakufa mchana kweupe.
Mtu wa kwanza ni Baba Levo ujue.
Kuna watu wengine nishajua hawapendi kuona mimi nikiwa na mpenzi. Wanapenda kuona nikiwa nahangaika tu. Sasa mimi ni mwenyewe sipendi kuhangaika, maskini ya Mungu, mtoto wa watu. Napenda kutulia na mtu mmoja. Ndio maana nikipata mtu natulia. Hata sijui wanafaidika wakiona mimi nimekaa nikiwa sina mtu, wanapenda kuona wanapewa hela na wanaume wengine kwa kunitumia mimi. Labda hiyo iko, labda niseme, labda wanaumia hivyo. Lakini mimi na enjoy kuwa na mtu mmoja tu, sipendi mambo mengi. That's why nikiwa na mwanaume natulia. Mwanaume mmoja na kaa zangu kama nawatambulisha kwenu tena. Hivi nikuulize, huko mtaani hakuna wanawake wanaolewa ndoa kila siku asubuhi Jumamosi na Jumatatu? Si wako wengi? Lakini kwa sababu hawaonekani kwenye mitandao.
Kwa sababu huyu ni Shilole ndo maana. Sababu ni mtu maarufu.
Hawaonekani. Basi naomba inatosha. Waniache, kila mmoja aishi maisha yake basi.
Enough jamani, tunaongea sana.
Okay, mmoja wa watu ambao hataki kujiingiza kwenye mahusiano yako sasa hivi ni Baba Levo. Ina maana kuwa yeye pia hapendi kabisa kuona kwenye mahusiano.
Inatosha kwa leo.
Okay, Shishi inatosha kwa leo.
Inatosha.